Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi ya leo. Nyote ni wazima, muko wazima nyote mahali ambapo mnapokuwa. Kwa kweli tunasema asante, na sisi hapa mjini Goma tuko wazima kabisa, tukimshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutulinda mchana na usiku, kama vile teme yetu inavyosema ya kwamba wazalendo wanasherekea kabisa ukombozi. Yaani wazalendo kama vile tutaendelea kufanya uchambuzi, wazalendo wanaendelea kufanya kabisa kitu avance moya ya nguvu sana bila kurudi nyuma hapa ng'ambo ya Plaine de la Ruzizi huku Kamanyola, Kamanyola totalite mpaka hapa kupon kabisa wamedhibiti kabisa hapa Rutoboko kabisa wamedhibiti kabisa vizuri sana Kamanyola. Na hapa kabisa hii ni ushindi. M23 wamekimbia kabisa, wamekimbilia katika milima ya Rwanda, ndio wameingia kule kabisa wamoja, na wengine wanakimbia wanajitupa Muruzizi. Hapa kabisa unaona kama ni mambo ya mzuri sana. Wamoja walijitupa Muruzizi, wameenda kabisa wakivuka ng'ambo ya pili, na nikikwambia wengine wamevuka hapa kumpaka kabisa wakikimbia mbio sana tena sana kabisa. Na hapa inaonekana kabisa wazashu kufanya avance moya ya ajabu sana, maana unajua kama hapa Kamanyola kulikuwa upande mmoja ilikuwa ni wazalendo, wengine walikuwa ni wa M23 wakiwa pamoja na Red Tabara. Na hapa kabisa kulikuwa kumepitikana mapambano ya ajabu sana, lakini Igwe anaendelea kabisa kuonesha nguvu ya uzalendo mahali hapa kabisa, na tunasema kabisa mwenye anafanya vya mzuri ni sherti tumusifu. Sherti kabisa tuseme unafanya vitu ya mzuri, na cha mzuri ni cha mzuri tu wakati yoyote ile ambayo unajua ya kwamba uko unafanya cha mzuri ni cha mzuri. Sécurité sai yote ya Kamanyola inaingia mu mikono ya wazalendo kabisa kiasi kikubwa. Najua wengi wanasema hasa walikamata sangapi? Nakwambia kama bamekamata tangia saa 8 za mchana hadi muda huu kabisa, ni wao wanakuwa hapa wakidhibiti kabisa vizuri sana. Wa M20 wanaofika ku 25 wote wameisha, wamekufia hapa mpori ya Nyungwe, hapa mbarabara ya Nyungwe hapa wamekufa kabisa, wamewapiga rokete kwa mchana wa leo. Yaani ni kusema mapambano inaendelea kabisa huku ng'ambo ya Plaine de la Ruzizi, kuanzia Nyangezi kushuka kule kote ni zone rouge. Ni zone rouge kabisa, mambo iko matata ndugu yangu, mambo iko matata. Kuna kamio ya kubeba watu Kiringi na Uvira ambayo ilikuwa imeenda imetafuta njia, lakini imekosa njia kabisa, na hapa mambo inakuwa ni mazito mazito sana kabisa kwa ng'ambo ya M23, avance inakosekana. Na tangu juzi siku ya pili, tangu siku ya pili mpaka sai M23 inakosa renfort, inakosa kwenye neza tumia renfort, kwenye baneze tumia renfort. Donc ni kusema renfort yake inakuwa kidogo sana kwenye uwanja wa vita. Ndio kwa maana ndaambia vijana muwe chonjo, sorry, kikohozi ile, nasema muwe chonjo kabisa, musije mkakamatwe na kushika, musije kuwa renfort hapa Bukavu. Yani ni kusema M23 ishakosa renfort, ishakosa watu wenye batarenforcer muhima partie ya Plaine de la Ruzizi. Mimi nakwambia unayua kutoka hapa Nyangezi kufika mpaka Uvira ni kilometre mingi sana, na inabidi kuwa na effectif ya mingi ya waaskari.
Na hapa kabisa unaona kama ni problème yenye M23 iko nayo, kukuwa na waskari wadogo sana, wadogo sana kabisa. Na hapa inaonekana kabisa wazalendo kuwazidi wa effectif. Na hapa mimi najua kabisa kama mambo itakuwa mazuri kabisa, si ni vile? Kwa mtu mmoja aliniandikia seme, ah, Papa Kolomboka unapenda kabisa, si ni vile? Na mimi napenda kabisa, nakupenda kabisa. Hii ni kitu nzuri sana kabisa, ambapo unakuwa pamoja nami kabisa bila shaka, ndugu yangu, nikikwambia tu kama Kolomboka yu pamoja nawe kabisa, si ni vile ndugu yangu? Ah, ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekupa moja kwa moja nini yenye iko celebration, selebula, selebula, yani ni celebration ya retour njo match, kama vile kabisa appellation yetu inakuwa inasema retour njo match. Donc kupiga mzalendo si kushika na kutoka nafasi si kukamata. Hivi ninakwambia kama M23 kwa mji wa Bukavu iko ndani ya otage. Iko ndani ya otage puisque déjà bamezungurukiwa na wa M na wazalendo wamezungurukiwa kabisa. Milima yote ya mji wa Bukavu imezungurukiwa na wazalendo kabisa, wamesha kuzunguruka muji wote wa Bukavu. Nakwambia tu kama muji wa Bukavu sasa hivi imekuwa ndani ya danger, mu quelque temps, mu quelques jours kabisa, unaweza ukasikie mabalbalbale hapa mu ville de Bukavu. Unaweza sikia kabisa mapambano mengi sana inaanza hapa ku ville ya Bukavu hapa kabisa. Wakati yoyote ile ambayo umekuwa kabisa ukiwa chonjo, nikwambie tu kama ni lazima kabisa, ni lazima tuwe pamoja kabisa, tukichunga chunga, usitoke nje usiku. Ndugu yangu, kama unajua uko mlupango, usitoke nje usiku kwenda toilette. Yani ni lazima vitu vingine vyote vifanyie kwanza ndani mlupango yako ama mnyumba yako, na hapa itakuwa usitoke nje usiku ndugu yangu, maana unapotoka nje usiku unaweza ukakutanana na mambo mabaya, unaweza kutanana na vitu vibaya kabisa, na hapa itakuwa ni kitu kabisa ambacho kitashoke maisha yako. Nikwambie tu kama wazashu wanaendelea kabisa kupigana vita vizuri sana huku ngambo ya Plaine de la Ruzizi kabisa, mambo inaendelea kuwa mazuri kabisa huko, na Yakutumba Yakoleka pamoja na FCC bote kabisa wamekuwa huko kwa kufanya défense na offensive, ila tunawaambia ya kwamba mambo itaendelea, tutaendelea kufuatilia na tuwaulize na tujue ni kitu gani kinachoendeka kwa siku ya leo. Wazalendo wa Mutetezi huko juu huko ngambo ya nani ya Minembwe huko wamekamata stock militaire ya FARDC ambayo FARDC ilikuwa imetupa, yani ilikuwa imeacha, wanakimbia adui. Sasa wamekamata hii stock militaire ya FARDC, na hapa kabisa ilikuwa ni stock ya mingi sana yenye iko na mabitu mingi sana. Mais tunashukuru sana kwa maana wazalendo walipita na kuya mbio mbio kufanya intervention na wameishika hii stock na inakuwa ndani ya mikono yao, na hapa kabisa wamepata stock ya mrefu. Kulikuwa chakula, mabiscuits, kulikuwa majus, kulikuwa kila kitu kyote na vifaa vya vita vya ajabu sana, vya ajabu kabisa. Kwanza hatujue ni sababu gani FARDC haipendi kupigana kwa wakati ambapo wana vyote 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 wanavyo kabisa. Hakuna kitu gouvernement ilibaima. Mimi nikiangalia hakuna kitu gouvernement yetu iliima FARDC.
Kama ni chakula biko nayo ya mingi sana, kama ni munition biko nayo ya mingi sana, kama ni nini pesa, kila mtu biko nampatia pesa kuvita. Donc ni kusema biko bien. Kwa hii niko nakwambia biko bien, mais je ne sais pas pourquoi abapendi gusana hako na adui. Inaonekana kabisa kama ni jeu politique moya ya ajabu sana ambayo kabisa inaendelea kuonekana katika uwanja wa mapambano hapa kwenye tarafa za Uvira huko na mahali pengine pote. Tukiangalia mahali ambapo FARDC ilikuwa kote, ilienda na acha vifaa vya vita. Tuanzie Kanyabayonga huku Nord Kivu. Tuanzie Kanyabayonga huku Nord Kivu. Kwa kweli waliendelea kutwala twala vitu vyote wakaviacha. Nemina akakia kakamata vyote. Me tulikuwa tuyaelewa je ya adui, tulikuwa tuyaelewa jinsi mambo inavyokuwa, lakini kwa sasa tunawaambia kama tumeanza kuelewa sasa, tumeanza kujua kumbe hivi ndio vitu biko, kumbe hivi ndio mambo yupo. Aha, hivi vitu vishaanza kwenda naionekana ni sawa. Sasa hapa tunaweza sasa tukapigane vizuri, sababu wazalendo wametambua adui ni nani na wametambua adui ni nini, na wameshajua FARDC na maadui ambao wanakuwa ndani. Lakini kuna wengine ambao kabisa wanatumika na Saturday awa kabisa, nao ni watu ambao wanakuwa ndani ya FARDC lakini ni wanafiki. Labda wakati mwingine wanavaa mavazi ya FARDC, baadaye wanaingia jeshi, wanaingia ndani ya wazalendo. Wazalendo wanadhani kama ni wa FARDC, kumbe ni maadui wamewaingilia tayari. Na hapa ndio system banataka batumikishe huku ng'ambo za huku ng'ambo za Kamanyola, huku ng'ambo za tarafani ya Uvira na mahali pengine pote. Lakini wazalendo wametambua na wameshika wengi sana kwa siku ya leo, na hapa tumesema kabisa hakuna kitu kingine, chinja shenzi. Na hapa kabisa ni operation chinja shenzi, hakuna kumwacha wala hakuna kumhurumia. Vitu vingine tutajua baadaye. Vitu vingine tutajua baadaye. Kwa sasa Bukavu iko namna gani? Kwa sasa Bukavu imezungurukiwa, wa ndugu zangu. Hivi sasa niko nakwambia Bukavu imezungurukiwa kabisa na maadui, wameanza kutetemeka. Yaani nikwambie kama M23 inaanza kutetemeka. Inatetemeka kwa nini? Kwa nini inatetemeka? Wakati wao wanajitapa wanasema tuna nguvu. Imetetemeka kwa nini? Ndugu mpendwa ambao unanisikia, hapa Bukavu, yaani mzunguko ya wajeshi wa wazalendo ambao wamezunguka muji wa Bukavu imetetemekesha M23, na hapa M23 inaanza kutetemeka. Mambo ni hatari ndugu zangu, mambo ni hatari, mambo inakuwa magumu huku, mambo inakuwa ni mambo sana tena sana, yaani nchi inakuwa boga, watu wanakuwa wenye woga sana, na hapa kabisa mambo iko matata kabisa. Wazachu wazale wazangungu kabisa wanaendelea kufanya kazi yao kabisa hapa mjini Bukavu. Mambo iko matata sana. Wamevumbulika watu ambao waliotupa grenade hizi, na hawa ni wamama waliopangwa pamoja, wamama waliopangwa na M23 kabisa ni hawa ambao wamevumbulika. Wakati tumefanya utafuti wetu, tumekutana kama kuna wamama waliotokea ng'ambo za Cyangugu na walikuja hapa kwenye mitingi wakiwa kabisa forme, ndio kwa maana uliona watu walianza kutetemeka, na hapa kabisa wameshikwa mtu mmoja na ametoa siri. Na huyu mama ameshikwa na nani?
Nani aliyemshika? Ameshikwa na umoja wa société civile, na hapa amesema mimi hata nibebe ku M23 bataniachilia tu juu niko mtu wao. Aha, sasa ameshikwa wapi? Yaani ni kusema wamoja ndani ya société civile wamemshika huyu mama. Huyu mama alitokea ngambo za Cyangugu, kujua vile anasema yeye ni mchuruzi, lakini alipewa pesa ili kwamba afanye hivi kwa ajili ya kudanganya ulimwengu ya kwamba M23 inapendewa, ndio maana gouvernement inapiga bombe katikati yao. Na hapa unaona kama huyu mama anasema kwamba yeye akutupa, lakini mwenzake alitupa na mwenzake akafariki. Na hapa unaona kama mambo inakuwa matata kabisa. Kwa siku ambayo iko mbele tutaanza ona wadada ambao wanakuwa saa Al-Qaida sababu mambo iko magumu. Mama anasema balimpatia $500 ya avance. Hapa ni hawa wa société civile wa kizalendo ambao walimkamata huku ngambo za Buholo huku ndio kwenye walimkamatia, na anasema ya kwamba ile alikimbia. Yani walimkamata namna gani? Balimkamata iko na zingine grenade ambazo zingali zimefunga, na hizi alienda kuzibeba sasa. Société civile ya ambayo imetumika au sein ya wazalendo walipita na mkamata na kumbeba mahali ambapo wazalendo wanakuwa mahali pasiri. Hatuya pasema mpaka hivi. Nikwambie tu kama mambo imekuwa mazito. Huyo mama anapata cha mtema kuni. Anasema ni yeye ni mama anayekuwa na watoto wawili. Na hapo unaona kama hii ni kitu moja ya ajabu sana, tukiwapatia ukweli wa mambo jinsi unavyokuwa. Yaani balipewa $500 asubuhi, akaambia mkimaliza kazi vema mtapewa ingine $500, ndio $1000 walikuwa wanawapatia ili kwamba bapate kumaliza hii problem. Donc ni kusema ni wamama ambao walifanya hii kazi. Jiulize, mama mzima anafanya kazi ya kuangamiza bakakake na bandugu yake. Tuwe na roho ya watu kabisa, tuwe na roho ya watu. Tuwe na roho ya watu. Inasemekana kwamba alikuwa anaishi Cyangugu, fasi banaita Rusizi Kamembe. Aha, pale kabisa ndio aliitwa kwenye simu ili kwamba afanye operation pamoja na wale wenzake. Yani ni vinajulikana sana, lakini sasa vimetiliwa nje na hawa wa mama, imetiliwa nje, na anasema ya kwamba si yeye mwenyewe tu, ni wengi sana ambao wamekuwa katika mji wa Bukavu na wanaandalia kupiga mabombe mahali pengi ili kwamba vyote bikuwe mastaka kwenye gouvernement ya République Démocratique du Congo. Lakini yeye analomba huruma, anasema wamhurumie ili kwamba hataweza tena kuongeza, na anapotoka hapa aseme ataokoka, yeye ataweza kufanya tena ile makosa, sababu anatambua kama iko nafanya mubaya sana. Huyu mama ni mchuruzi wa manguo na viato hapa muvile ya Bukavu, na yeye anachuruza pamoja na wenzake, lakini biko na ingine mabule ya pembeni, bule za pembeni ndio hizi zinaweza mfikisha mbinguni na iko mzima. Unaona kama mambo, mshahara wa zambi ni mauti. Mshahara wa zambi ni mauti, ndugu zangu. Basi kula madogo ulale mbele ya wakati, maana yale madogo unayopata ndiyo yako, isiyo yako isikulalishe nje, ndugu zangu, isiyo yenu isiwalalishe nje. Tafadhali sana ndugu zangu, muponde subscribe, mufanye share kwa watu wengi, ili kwamba kabisa mambo yote iwe mazuri katika chaîne yetu ya Holly Official. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari.
Ambaye haogopi kitu, l'homme qui ne perd jamais. Ni mimi hapa nikiwasalimu watoto wa Kwaissance Major vangu, nikiwasalimu wa ndugu zangu wote ambao mmekuwa.